Aliyeokoka saizi anaanza kujifunza kazi. Anza kupika tuchapati twako, nunua vinguo, zungusha kwenye manyumba ya watu. Hata mtu yule kaka naye kwao anamuuliza, kijana, umesema unamuoa mtoto wa Bahati Bukuku, anafanya kazi gani? Anacheza show. Tunakula show sisi. Anapiga gitara solo. Anakula gitara solo mtoto wangu. Tuache uhuni. Nje na huduma, unafanya shughuli gani? Una maono gani? Una ndoto gani? Wewe ni mwanaume wa namna gani? Unafanya kazi gani? Una historia gani? Kwenu wapi? Mna tabia gani? Swali wakiuliza mtaani kwenu unajihusisha na nini, watakutaja kazi gani? Alafu unataka tu hii madhabahu ikupatie kazi. Sikiliza, anza kutafuta kazi sasa. Andika barua. Kuna unakotafuta kazi, lakini wakati huo huo kuna wababa wapo wanatengeneza juisi. Wamefungua vimgawa vyao wanatengeneza juisi. Kuna wanawake wanajua kupika hata chai, wanaitia mairiki ya ajabu, wanaivuruga, afu wanatembea kwenye magereji. Utasikia tu nataka ile juisi anayopikaga yule mama, nataka ile chai anayopika yule mwanamke. Wanakuja wananunua kwako vikombe 500 500, ukiuza vikombe 10 na 5,000. Unapaka uwanja mpana kama Bahati Bukuku. Bwana asifiwe. Leo hii unaweza ukajikuta kuna sababu zinaweza zikasababisha binti yangu usiolewe au usisalimiwe kwa sababu una pepo la uvivu. Una pepo la nini? La uvivu. Yaani ni mvivu mpaka majirani wanajua wewe ni mvivu. Ukiambiwa osha vyombo unazunguka. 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 Kijana ni mvivu, ukiuliza nini? Mimi ni mpiga vyombo kanisani. Vyombo unapiga na kazi unafanya. Hakuna sababu ya kujifanya wewe ni missionary kutembelea nyumba za watu kila mara. Tembelea kazi yako. Zunguka, fanya kazi. Tusiwatie majaribuni watumishi wa Mungu. Najua wengi mnapenda injili za kukubembeleza. Sikubembelezi mimi yaka. Tunaelewana? Nataka mabinti mfanye kazi. Utavaa gauni kazuri kwa sababu unafanya biashara zako. Na katika biashara yako usiache kuitolea sadaka, kwa sababu iko nguvu ya madhabahu nyuma ya kazi yako. Ile ndio itakayofungua milango ya baraka zako. Lakini kama utakula fungu la 10 utapata gundu wewe. Watu watakufagiria, lakini nakwambia usipotoa fungu la 10 mambo yako hayataenda sawa. Tuko sawa eh? Nini maono yako? Unataka kuolewa na mwanaume ambaye ana gari? Unataka kuolewa na mwanaume ambaye ana nyumba nzuri? Eti ukafute yale madirisha ya kioo yamegharamiwa, yanahitaji usafi pia. Kwa huko kulala saa 4 mpaka mama ongee domo limpae, majirani waone kama mama ana mdomo. Mungu hawezi kumpa mtu mume ili akamtese. Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine Mungu ameacha ukae hivyo hivyo. Sasa lazima hiyo roho tuikemee. Piga makofi kama tuko pamoja. Hakuna muujiza wa kufanikiwa kama hatutafanya kazi. Lazima tufanye kazi.